Ni mnyama ambaye yuko hatarini. Kifaru huyu anayetambulika kama rhino anapewa ulinzi mkali kila dakika, pembe zake zikiwa sababu kuu, kwani wawindaji haramu wamewaangamiza zaidi ya vifaru 100 chini ya miaka 3 humu nchini, hali inayoashiria kuwa kumekuwa na ongezeko la uwindaji wa vifaru. Na sio vifaru tu, bali pia tembo wamekuwa wakiuawa kiholela katika miaka ya hivi karibuni. Mwaka huu pekee Kenya imepoteza vifaru 18 na tembo 51. Mwaka uliopita vifaru 59 na tembo 302 waliangamia, huku mwaka 2012 vifaru 30 na tembo 384 wakiuawa na wawindaji haramu. Mkurugenzi mkuu wa shirika la KWS William Kiprono amesema kuwa shirika hilo liko ngangari katika kuhakikisha kuwa wanyama hao wamelindwa.
Since the beginning of this year, my law enforcement officers have arrested a total of 249 suspects who have since been prosecuted for various wildlife offenses.
Lakini washikadau wanadai kuwa shirika hilo halijizatiti vilivyo katika vita dhidi ya uwindaji haramu.
There has to be accountability. How can rhino be killed in broad daylight in a national park and nobody was dismissed, merely transferred? This is unconscionable and wrong, and it's not doing any good for the reputation of this country.
Zile hesabu za kusema kwamba ndovu wangapi wamekufa au waliuawa na rhino, namba zenyewe ambazo ziko sawa ni zile ambazo tuko nazo sisi. Kwa hivyo wale wanazozitoa ambao wanasema paka inakuwa ni janga, tungetaka kujua kwanza wamezipata wapi na walizitafuta wapi.
Rais Uhuru Kenyatta akitaka mataifa ya Afrika Mashariki kushirikiana katika kukabiliana na janga hili ambalo amesema linaathiri utalii nchini. Tayari serikali ya Kenya imebuni sheria ya kukabiliana na uwindaji haramu ambayo itasaidia katika kukabiliana na janga hilo. Gatete Njoroge, Citizen Nipashe.